Jumatatu ijayo wataenda kwenye mapumziko yao kwa ajili ya kupumzika. Kama unavyojua wachezaji wa Yanga wametumika kwa muda mrefu, watakaporudi kama nafikiri itakuwa ni tarehe 25 ili tuingie kambini kujiandaa na mechi yetu na Gor Mahia.
Watakapoingia kambini wategemee wanayanga wataingia na wachezaji wapya, kwa maana ya usajili sasa utakuwa tayari,
Ya, kwa maana moja au nyingine nafikiri usajili ambao utakuwa umeshakamilika 100% ni usajili wa wachezaji ambao ni watatu, ambao tuna nafasi tatu za kuongeza wachezaji kwenye Confederation. Kwa hiyo usajili wao watatu utakuwa umeshakamilika 100%, lakini pia kutakuwa na wachezaji wengine ambao tutakuwa tunaendelea kusajili kwa sababu ni msimu wa usajili yani.
au watatu unaweza ukawaweka wazi sasa.
Hawa watatu sasa hivi bado, kwa sababu tuko kwenye maongezi, lakini maongezi yako kama 80% mpaka sasa hivi yani.
Lakini ni nafasi ipi?
Of course kila mtu anajua timu yetu ilikuwa na weakness kwenye ushambuliaji na wings. Kwa hiyo mwalimu kaomba apate nafasi hizo tatu, kwa maana strikers na wings. Kwa hiyo ni wings na strikers wawili yani.
Wanayanga bado wanako babaikoni kuhusiana na mwalimu wao, wajue mwalimu ni nani na yuko wapi mpaka hivi sasa,
Au mimi nafikiri wanayanga nishawaambia baada ya kuwa nimemaliza usajili wa mwalimu. Mwalimu wa Yanga ni Zail na alikuwa Kongo kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa, waliokuwa wanacheza mechi ya kirafiki na Nigeria, na wametoka draw kule 1-1 na Nigeria away, na mwalimu kaingia juzi Dar es Salaam. Jana nilikuwa na kikao na mwalimu kwa maana kuandaa sasa ni nafasi zipi ambazo tunatakiwa tuzisajili kwenye kikosi chetu kwa ajili ya kutengeneza kikosi kizuri mwakani.
na vipi kibali cha kazi, kwa sababu asije akaanza kazi tena ligi imeanza ama kwenye mashindano ya kimataifa akawa yuko jukwaani tena.
Ya, hilo sasa linabaki kwenye, kwa sababu mimi kazi yangu ni kufanya registration, yani kusajili yani. Then namkabidhi katibu mkuu ndo anashughulika na masuala ya vibali, yani hiyo ni swala la utawala yani. Lakini all in all kwamba tayari mkataba ameshaupata, kwa hiyo nafikiri ziko kwenye process za kutafuta kibali chake yani, ili akae mara moja kwenye benchi la ufundi ya Yanga.
Zipo taarifa kwamba Obrey Chirwa naye ataondoka na pia mnashutumiwa kwamba mlimsajili kwa hela nyingi sana. Ukweli ni upi?
Unajua kila mtu anakuwa na nafasi yake ya kuongea, kwa sababu unajua Tanzania ni nchi huru na kila mtu ana uhuru wa kuongea kitu chochote anachojisikia, ili mradi tu asivunje sheria. Lakini katika uhuru tuliokuwa nao kuna mtu mwingine anaweza kuongea kitu cha kupotosha yani. Kwa sababu nimesikia kuna mtu alihojiwa siku moja kwenye kituo cha television moja akidai kwamba Obrey Chirwa akasajiliwa kwa milioni 220. Ni kitu ambacho si kweli. Na Tanzania au sisi kama Yanga hatujawahi kumsajili mtu zaidi ya zaidi ya hiyo milioni 100, hatujawahi kufika kusajili mchezaji kwa Tanzania yani. Hatujawahi kufikia zaidi ya milioni 100. Yani tumesajili sana mchezaji enda milioni 100, lakini sio zaidi. Na Obrey Chirwa bahati mbaya nzuri hakusajiliwa hata hakufikia hata nusu ya milioni 100. Kwa hiyo siwezi kuweka kiwango ambacho amesajiliwa, lakini hakufikia hata nusu ya milioni 100. Yeah.
Na waelewe nini sasa mkataba wake mpaka hivi sasa kuhusu huyo huyo mchezaji?
Ya, Obrey Chirwa mkataba wake umekwisha, lakini wanayanga wajue kwamba ni mchezaji ambaye tulikuwa tumemsajili na anaendelea kuitumikia Yanga katika Confederation Cup. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumempa kipaumbele kwa ajili ya kuongeza mkataba wake kwa ajili ya kuendelea kuitumikia Yanga. Kwa hiyo maongezi yanaendelea vizuri na soon nafikiri tutakuwa tumekamilisha swala lake Obrey Chirwa.
Beki Kisiki Kelvin Yondan amewapa nafasi wanayanga kwanza kumpa ofa ndipo aangalie timu nyingine. Hii nafasi pengine inaweza ikamalizika, muda unakwenda.
Unajua wachezaji wa Yanga ni wachezaji waelewa sana, na ukiangalia Kelvin Yondani sasa hivi ni mchezaji ambaye ni machua, kwa hiyo anaelewa nini anachokifanya. Unajua na wachezaji wengi wa Tanzania kipindi hiki cha usajili huwa wanakurupuka, hawajui nini wanachokifanya yani. Sababu mchezaji mzuri ni yule mchezaji anaangalia, okay, nasajiliwa na timu fulani, lakini natakiwa nikaendeleze kipaji changu kwa maana ya kucheza, sio kusajiliwa kwa maana ya kwenda kukaa benchi. Hapana. Lakini Kelvin Yondani kaipa priority Yanga, na Yanga tumeshafanya naye maongezi na mambo yanaenda vizuri, na hakuna shaka Kelvin Yondani ataendelea kuitumikia Yanga, na si Kelvin Yondani tu, na wachezaji wengine wote ambao mwalimu amewahitaji ambao wamemaliza mikataba yao wataendelea kubaki Yanga.
Baadhi ya wachezaji waliomaliza mikataba kama kina Mashua, Martin Buswita, vipi mmeshaagana nao kwa wema?
Sasa hilo siwezi kuliweka wazi kwamba ni nani ambao tutamwacha kwa sasa hivi, kwa sababu jana nilikuwa na kikao na mwalimu kama nilivyosema awali, na tunaendelea kufanya mchakato kwamba ni nani ambao tunaweza tukamwacha au ni nani ambao tutampeleka Roni, au ni nani ambao tutakayemuongeza. Lakini kwa sasa hivi nafikiri sio muda sahihi wa kutaja nani tutakayemwacha au nani tutampeleka kwa mkopo sehemu yote ile.
Vipi zile silaha ambazo zinawasili kutoka nje ya nchi, lini zitawasili na kutoka nchi gani?
Mimi nafikiri ndo kuanzia Jumapili nitaanza kupokea wageni. Kuanzia Jumapili nitaanza kupokea wageni yani.
Muda gani?
Muda siwezi kuweka wazi. Yaani kuanzia Jumapili nitaanza kupokea wageni yani.
Kwa hiyo silaha za kuporomosha majengo mitaa ya Msimbazi zinawasili Jumapili,
Bahati nzuri huwa sisajili wachezaji kwa maana kuia ama timu fulani. Mimi nasajili timu kwa maana ya kwenda kupambana kwa timu zozote zinazokuja mbele yetu sisi yani.
lakini wenzako wanasajili ili kupambana na Yanga, sio kwa kimataifa.
Ndio maana unajua kwamba Yanga ni timu bora. Kwa hiyo mtu anapofanya usajili lazima aangalie timu bora. Lakini mimi nafanya usajili kwa kuangalia timu zote ni timu za kawaida yani. Ila mimi ndio bora, kwa hiyo kila mtu lazima anifanyie maandalizi ya kutosha yani.